Na mataifa mengine jirani. Na hili ni swala ambalo linazidi kutupiwa jicho na baadhi ya viongozi na pia vilevile rais mwenyewe. Na ikumbuke kwamba tangu mswada huu kuweza kupitishwa na bunge la kitaifa, rais akiguzia hilo swala akawa ameweka wazi kwamba wananchi ni kama wamekataa mswada wa fedha wa mwaka 2024, kumaanisha kwamba serikali italazimika kuweza kupunguza baadhi ya matumizi katika idara tofauti tofauti, lakini wengi wamekuwa wakishinikiza tu kuondolewa kwa baadhi ya ofisi ambazo zilibuniwa nje ya katiba. Na lakini pia rais anajipata katika njia panda, manake kuna wale watu ambao walikuwa wamefanya nao kazi kabla ya yeye kuingia madarakani mwaka 2022, na inakuwa ni vigumu sana kuweza kuwaondoa watu kama hawa katika serikali yake, manake alikuwa amewaahidi. Lakini itamlazimu rais kuweza kutafuta mbinu mwafaka ya kuweza kuhakikisha kwamba watu hao wote ama viongozi hawa wanaweza kuweza kufaidika na serikali yake ya Kenya Kwanza, ambayo alikuwa amesema kwamba ni serikali ambayo itatoa nafasi kwa vijana na pia vilevile kutoa nafasi kwa wale walalahoi. Na hili ni swala ambalo limekuwa ni donda sugu tangu Rais William Ruto kuingia madarakani mwaka 2022, kwamba atawezaje kuhakikisha kwamba watu hawa walalahoi wanaweza kupata nafasi za ajira, na kando na hayo watawezaje kupata fedha? Manake wanasema pesa mfukoni ndo swala tata hapa, manake tangu kupitishwa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2023 hadi mpaka sasa hivi Wakenya wanalalamika kwamba hamna pesa kwenye mifuko yao na biashara pia vilevile imezidi kuzoroteka. Na ikumbukwe kwamba tangu mwaka 2022 taifa limekumbwa na majanga kadha wa kadha, ikiwemo suala la ukame, suala la mafuriko na pia vilevile kukawa na maandamano baada ya uchaguzi wa mwaka 2022. Na kando na hayo pia tukawa na maandamano mengine. Kumbuka maandamano ya baada ya uchaguzi wa mwaka 2022 ilikuwa ni ya mrengo wa upinzani, na baada ya hapo tukawa tumeshuhudia swala la ukame, tukawa tumeshuhudia swala la mafuriko. Baada ya hapo pia vilevile tukawa tumeshuhudia maandamano ya madaktari ambao walikuwa wanashinikiza kwamba serikali iweze kuwajibika katika kuhakikisha kwamba matakwa yao yanaafikiwa ilivyo. Na hili ni swala ambalo lilionekana kupata mwanga kidogo, maanake kulikuwepo na mazungumzo, lakini kufikia sasa hali ni tofauti. Wacha kwa sasa mtazamaji, tuvuke hadi katikati ya jiji la Nairobi, tuungane naye mwandishi wetu wa habari Sheila Chelangat ambaye amekita kambi kutueleza tu hali iko namna gani na iwapo maafisa wa jeshi wameweza